Ni imani yangu kuwa wananchi watakitumia kituo hiki kama kilivyokusudiwa ili kurahisisha mawasiliano na upatikanaji wa huduma kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Kituo chetu cha mawasiliano magonjwa ya mlipuko kina faida kubwa kwa jamii kama ifuatavyo. Moja, mgonjwa kupata fursa ya kuelekezwa sehemu sahihi ya kupata matibabu kulingana na ugonjwa wake kwa kufuata utaratibu wa Wizara ya Afya ambao umeweka matibabu kuanzia ngazi ya dispensary, kituo cha afya, hospitali za wilaya, hospitali za mkoa na hospitali za rufaa, hospitali ya rufaa. Kituo hiki kitaunganishwa na huduma za dharura za ambulance na zile za mama na mtoto. Kitawasaidia wananchi kufahamu juu ya mfuko wa huduma za bima ya afya Zanzibar, ikiwemo namna ya kujiunga, masharti, faida na wanufaika wa mfuko huo. Kituo hiki kitasaidia kuwaunganisha watalii na wageni mbalimbali kupata taarifa za huduma za afya inayopatikana hapa Zanzibar. Hivyo natoa wito kwa uongozi wa Wizara ya Afya kuendelea kukitunza kituo hiki kwa kuhakikisha mambo ya msingi yanayohitajika kuleta ufanisi wa utoaji wa huduma yanapatikana. Kadhalika, kuwepo mafundi watakaosaidia kutoa msaada wa marekebisho pindi watakapohitajika na kuwa na ulinzi wa uhakika kwa masaa 24 katika eneo hili. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuweka mazingira bora ya kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali ya mlipuko sambamba na kuchukua hatua za matibabu pindi magonjwa hayo yatakapojitokeza. Serikali inaendelea kuimarisha vituo vya afya vya dharura kwa wasafiri katika maeneo ya viwanja vya ndege na bandarini ili kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao. Aidha, serikali imejenga maabara kuu ya utafiti Binguni pamoja na kuifanyia maboresho maabara ya jamii iliyoko Wawi Chake Chake Pemba. Maabara hizi zinashughulika na uchanganuzi wa kina juu ya magonjwa ya mlipuko na namna ya kuyapatia matibabu. Kadhalika, serikali kupitia Wizara ya Afya imeanzisha kada ya wahudumu wa afya ya jamii kwa Unguja na Pemba kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii pamoja na kutoa tetesi za taarifa juu ya magonjwa ya mlipuko. Natumia fursa hii kutoa wito kwa jamii kuwaunga mkono wahudumu hao kwa kuwapa mashirikiano ili kuweza kuzuia magonjwa mbalimbali ya mlipuko hasa kipindupindu katika kipindi hiki cha mvua za vuli zinazoendelea kunyesha. Vile vile, serikali imejenga hospitali 10 kwa kila wilaya na hospitali moja ya mkoa iliyoko Lumumba kwa lengo la kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii pamoja na kuboresha huduma za dharura ili kuokoa maisha ya watu pindi dharura itakapotokea. Sambamba na hayo, serikali inaandaa mpango wa kuboresha vituo vya afya ngazi ya msingi kwa kuvijenga upya ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za afya ikiwemo huduma za dharura.